Ili kuweza kuwa mwanafamilia wa Thomas TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video, kisha itakujia alama ya kengele, bonyeza mara moja na hapo utakuwa tayari ni mwanafamilia wa Thomas TV, na taarifa zetu zitakuwa zinakufikia popote pale ulipo na kwa wakati vile vile. Kama tunavyojua, Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu Wema Sepenga ameshindwa kujizuia na kuweza kumsifia kijana Harmonize aka Konde Boy Jeshi kwa kazi zake nzuri na kumfanyia surprise nyumbani kwake. Licha tu ya kumfanyia surprise, aliweza kumpikia na kuweza kumsifia Harmonize kwamba yeye ni icon, pia ni shujaa, ni msanii mzuri, anaweza kujitoa, amejicommit kwenye industry ya music na haoni shida kumsifia msanii akifanya vizuri. Yalikuwa ni maneno ya Wema Sepetu. Pia anakwambia amekuwa akimsikiliza zaidi Harmonize kwa sababu ni msanii ambaye kwenye industry ya music wa kibongo ameweza kutikisa, japo anaweza siwe namba moja, lakini ni msanii ambaye anapenda kujifunza. Ukicheki hata ngele anayeongea, amesema anaongea utafikiri ni Nigeria kwa sababu anapenda kujifunza, hapendi kuwa alipo kila siku. Pia mwanadada Wema Sepetu Miss huyu wa 2006 katika nchi yetu Tanzania alisema kumsifia Harmonize haimaanishi kwamba wengine wafanye vizuri, ni kwamba wanafanya vizuri, lakini Harmonize kwake amekuwa ni msanii akimvutia zaidi, amekuwa kama icon kwake, na anakwambia kwa mziki ambao Harmonize anaoimba na alipofika, ana imani atafika mbali zaidi, maana juzi kati tu ameanzisha lebo yake ya Konde Gang Music, haina hata miaka 5 na sasa hivi inafahamika sana barani Afrika. Licha hiyo ameweza kusifia nyimbo yake aliyoimba na Awilo Longomba pamoja na H Baba baada ya kupigwa nchini Marekani katika michezo ya basketball. Hiyo ni ishara tosha Harmonize ni msanii wa kimataifa na ana imani atafanya kolabo nyingi za kimataifa hususan USA. Alikuwa ni maneno ya Wema Sepetu. Pia alisema anamwombea aweze kufanikiwa, afike mbali zaidi kimziki, maana Harmonize ni msanii mchanga ambaye anajitahidi, tuseme tu ni msanii anayechipukia, huwezi kulinganisha na wasanii wengine ambao walikuwepo wakashindwa kufika alipofika yeye. Lakini pia alisisitiza na kusema haimaanishi kwamba yeye ni namba moja Afrika, hapana, lakini ni msanii ambaye amekuja vizuri Tanzania 2006. Wema Sepetu Wema Sepenga hakuishia hapo, pia alimalizia kwa kusema anatamani sana collaboration kati ya Harmonize pamoja na Davido ama Burna Boy, maana wote ni mafundi. Yalikuwa ni maneno ya Wema Sepetu, akasema nyimbo hiyo anafikiri itakuwa nzuri zaidi kwa sababu Harmonize ni msanii mzuri pia, Davido na Wizkid au Burna Boy pia ni wazuri zaidi, lakini anatamani siku moja waingie studio waonyeshe maunyama. Wema Sepetu alifunguka na kusema hivyo. Pia aliweza kumshukuru na kumwambia Harmonize amefanya kitu cha wema baada ya kuwashika mikono kina Killy Cheed, hususani alifanya gender balance baada ya kumsaini katika lebo yake ambaye alikuwa ni mwanadada Anjella, bila kuangalia alikuwa ni underground na kuweza kumbadilisha, na sasa hivi Anjella ni msanii anayefanya vizuri kwa kufanya kitendo kama hicho. Yalikuwa ni maneno ya Wema Sepetu. Ili pia taarifa zetu ziweze kufikia popote pale ulipo, kila siku tukiachia taarifa zetu, yani Thomas TV. Tafadhali usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video upande wa kulia, pia itakujia alama ya kengele, bonyeza mara moja au iseti kwenye all, utakuwa umetisha kinoma noma, na hapo utakuwa tayari ni mwanafamilia wa Thomas TV. Tukitoa taarifa zetu zitakuwa zinakufikia popote pale ulipo, maana Thomas TV ipo kwa ajili yako. Usisahau kufanya hivyo pia.